Sisi katika wizara tumeleta new tunatengeneza regulations na sio regulations ya kisiasa, lakini structure yenye itaonyesha watu wakifika asilimia ngapi ama watu wangapi yani population ya sub county ikifika ngapi ndio itakuwa rahisi kugawa. Tunataka location ikuwe ni watu wangapi, tunataka ikuwe na land size kiasi gani, tunataka village ikuwe na watu wangapi, ikuwe na land size kiasi gani, tunataka sub county ikuwe na watu wangapi na ikuwe na land size kiasi gani, kwa sababu tukifanya hivyo itatusaidia tufanye standardization, kwa sababu we want to make sure that the decision on how to distribute administrative units in country is fair, it is verifiable and is beneficial to the citizens, so that all citizens that deserve to have administrative units have it in a fair manner across the country. So we are going to establish a structure that will help us, guide us, so that it will not be arbitrary and it will not depend on the wishes of the government of the day or the CS of the day or the MP of the day. We want to make sure that these processes are standardized. Mtatusaidia hapo, tutakuja, tutaleta bunge, tushirikiane pamoja, tufanye public participation so that as a sub-county ikifika certain stage, wanafanya tu automatic application, public participation, na alafu wanapewa hiyo services isonge mbele.
And it is because he stood firm that William Ruto is the president today. Huyu mama apigiwe makofi. She is a tough Meru lady and we are very proud of her. Sasa wale walikuwa na hiyo njama hawakutosheka, ndio wanajipanga tena, wanajemelea hivi na hivi, wanatuma mawakili wengine to make sure that Martha Koome goes home. Martha Koome hajaiba kitu, hajapatiwa kuku na mtu. Au shetani ambao wananyemelea ili Martha Koome aende nyumbani, will be cast by the Njuri Ncheke.
Hii ni kusema kwamba ikisa kwenda salama, na unapoangalia upande ule mwingine unaona kwamba nyumba ya vigogo.
Tuliamwe.